Wala tadharu furujati lishaitani, na wala msiache mianya kwa ajili ya shaitani. Ile mianya mnapokuwa mkiacha katika swafu, basi mjue mianya ile mnamwachia shaitani. Waman wasala saffan, na yule ambaye atakayeunga swafu, swafu ukaikuta ina mapengo mapengo, swafu ukaikuta ina mianya mianya, ukaenda ukaiunga, wasalahu Allah, Mwenyezi Mungu atayaunga mambo yake. Na wewe mambo yako Mungu atakuja kukuyaunga yakae sawa. Waman qataa saffan, na yule ambaye atakayekata safu, qata'ahu Allah, Mwenyezi Mungu atampatiliza. Kwa hiyo utaona watu wengi katika safu zetu zina mashakili mengi sana, kwa sababu kuna watu mamwinyi ndani ya swala. Akija kuswali kashiba biliani yake, akija kuswali kashiba sambusa zake na chai yake ya maziwa. Kwa hiyo anakuja kuswali hali ya kuwa ni mwinyi, hataki kuguswa. Na wewe uliokula ugali wako na nswalu, ugali wako na mlenda, unataka kumtafichi ndani ya swala, unajisogeza sogeza hivi, sogeza hivi. Imamu anasema aqimu sufufakum, wewe unasema ndo, anaona kama vile unamhangaisha. Dhahiri. Hiyo ni hadithi ya 1091.